Unajua swala linachanganya kichwa sana. Afu wale jamaa wale wamewapata mwembe wa uwani wameukunguza juzi goli 5, lakini hata hivyo wasingeweza kushinda bila kutoa kadi nyekundu zile, kadi nyekundu mbili. Wewe sijaona hata Ulaya mpira kama huo. Ukisikia watu wanafanywa hivyo, wale ndugu zetu wanafanyiwa hivi, sio masiala. Kadi nyekundu mbili kwa macho yangu mawili naona, ya kwanza, ya pili, watu wapo nane, kwani sishinda?
Mlimbe ya kidedea, mlimbe shupende, nasema kidedea, mlimbe shupende, oh iye kidedea, mlimbe shupende, we mwana kidedea, mlimbe shupende, mwanangu kidedea, nde shupende pende, we mwana kidedea, wewe jifanye ndio jibarakuza unasema sema peke yako tu.
Hata mimi peke yangu nashinda. Huyo tena majanga hayo yanapita. Huyu mzee naye ananyongwa huyu, kila anaponiona tu ananiletea vitu.
Wewe kazi unayo mtaani leo, kazi unayo. Yeah. Shupende shupende ni mwanangu kidedea, mbondo mbondo, we mwana kidedea, yeah. Hey, tumesimama kidedea. Mtani kazi unayo.
Umesimama kidedea na nani?
Mtani kidedea na nani? Wewe umejifanya huko juu. Nimekupandia huko huko uliko. Nimekupandia huko huko uliko. Magoli tuko sawa. Utaniambia nini? Nimekupandia juu.
Tunaangalia alama tatu, nani anayeongoza kati ya Simba na Yanga?
Alama tatu, alama tatu. Wewe alama tatu hivi mimi nishakupandia kwa juu sasa hivi nishakupanda, nishakufikia pale kwa raha zako. So umefanya mimi niko kileleni. Si mimi niko kileleni. Najisikia baridi niko kileleni. Ubebe. Hi.
Sikiliza mtani, naomba nisikilize kwa makini. Nimekuacha alama tatu, umenielewa?
Mwanangu kidedea. Mbende bende bende.
Nina pointi 20, wewe una pointi 17. Nimekuacha alama tatu na michezo utambue tupo sawa.
Sasa hiyo pointi 17 ndogo hizo. Bado pointi ngapi nikufikie?
Sijui nikuuliza wewe, unaniuliza mimi sasa.
Sasa mbona muda mfupi tu. Nishampiga jana, nishampiga mtu jana hapo. Bao 5. Hey!
Eti bao 5.
Ukisikia Guardiola, ukasikia Guardiola mnene ndio yule sasa. Yule ndo Guardiola mnene sasa, hatari katulia. Yeah.
Unajitamba.
Najitamba, niko vizuri. Ukisikia Guardiola mnene yule ndo Guardiola mnene. Habari ndo hiyo.
Wewe si umemwokota tu yule.
5. Hizo kama nimekupiga bonge la bao yani 5.
Nasema hivi mtani, naomba nisikize kwa makini.
Yeah.
Bila kutoa kadi nyekundu mbili, msingeweza kushinda zile goli 5.
Okay, mwanangu kide nini?
Hujasikia udharau?
Unasemaje?
Hujasikia udharau?
Rudia tena, rudia tena. Unasema bila nini kadi nyekundu? Wewe sema ita ujinga wao wenyewe dhalafu.
Bila kutoa kadi nyekundu mbili, nasema narudia tena, bila kutoa kadi nyekundu mbili msingeweza kushinda goli 5. Kwa sababu hata mimi peke yangu ningeweza kushinda zile goli 5. Watu 8 ndani kwa 10.
Wewe. Wapi wewe?
Watu 8 kwa 11.
Mwanzo kwani magoli zimeingia mwanzo mwanzo, kadi nyekundu zimekuja kutoka mwishoni.
Pana gap hapa. Mwanzo mwanzo wapi? Mpaka kaumia Shikalo. Mumemwiza Shikalo. Yule mikono mifupi kaa kilema yule. Mboga ya Kongo sijui yule zao la Kongo.
Wewe mwenyewe mtani.
Anaitwa nani sijui Sako sijui. Mikono mifupi kuliko miguu.
Lekanaga nangwe. Wewe mwenyewe kwanza mtani umebebwa.
Na nani?
Wewe umebebwa ni hapa. Kama mtoto mchanga umebebwa.
Ndio nimbebwa na mamangu mpaka nimepata msuli. Wewe hujabebwa.
Wapi? Ile faulu penalti gani ile pale? Kale na kwa bahati mbaya penalti ile pale. Refa amewabeba, ile sio penalti, ilikuwa ni faulu tu ya mmelazimisha.
Hapana mtani, ile ilikuwepo tuta sahihi.
Mmelazimisha. Umebebwa. We.
Nasema ilikuwepo tuta sahihi kwa sababu umenelewa, yule mchezaji hakuweza kumwongopea refa. Sheria mikono inatakiwa ufunge nyuma hivi. Nielewa mikono hivi, umeona? Yule mpumbavu aliyeweka mikono mbele hivi.
Sasa kama sheria ukikunawa mkono, mpira ukikunawa mkono sheria inakuwaje? Nini si penalti?
Kumbe anajua sasa.
Sawa, sheria kwa si penalti. Lakini penalti ile sasa ile mkono haujafuata mpira, mpira ndio umefuata mkono. Mpira ndio umefuata mkono. Ila penalti ile mmepewa tu, mmebebwa nyinyi, hamna lolote ndugu zangu nyinyi Yanga hamna lolote nyinyi mmebebwa.
Alafu mtani ujue.
Oyo kidede! Mprumpante pene.
Sasa hapa tunapogombana hapa. Hapa tutapishana kauli hapa.
Sasa hiyo la dunia nilisikia dunia. Bwana mtani tuache huko. Twende kwa half cake.
Sio half keki, ngoja kwanza.
Half cake.
Kuna watu fulani wanaitwa unajua? Sijui wanaitwa nani wale. Mimi nafanya tu hivi.
Nani?
Wakina nani wale?
Wale watoto wale wako vizuri wale. Wewe unasema lamba lamba hao. So unasema lamba lamba hao.
Kumbe unajua. Walikufanyaje?
Wameniotea tu.
Wamefanyaje?
Watoto wameniotea tu wale kile kimoja tu.
Wamekotea.
Wameniotea tu kale kimoja tu, lakini kwa hatari ngoma ilikuwa nzito, nimewapeleka peleka. Chenga nimewala.
Wamepeleka peleka. Wapi?
Nimwapi.
Wapi? Ile ngoma ilikuwa nakula nguzo ikita inarudi tena uwanjani. Imo, kona. Hujaona ile? Alafu cha ajabu mtani unachomfurahisha mimi mtani wako.
Nini?
Unajua unanifurahisha pamoja tu.
Kuhusu nini?
Sehemu moja tu unanifurahisha mtani.
Hujui.
Wapi?
Umepewa ukwaju ukaona una ukwaju.
Hapo matani yako kijinga jinga mimi sipendi. Nimepewa mkwaju vipi? Mkwaju nimeulambalamba vipi? Ule mtoto kaniotea tu yule sio kunifunga mimi ule. Wale walikuwa wamenikazia, alifanya kunikazia sana ule dogo. Mwanza mwana mwenzake huyo. Kalifanya kukaza hapa nimempiga nimembimbiza ngapi? 5.
Sasa mtani, sasa mtani mimi naendelea kusimulia, uona nikoromee nisiendelee kumalizia ili iweje?
5 goals. Yeah. 5. Rudisha uwe uone.
Usinikoromee sana sasa.
Sio nikuomee sana. Twende kwenye huyo mshikaji wetu bingwa bingwa alompiga mtu bao 7.
Ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja ngoja. Kipanga kapigwa 7. Sasa wewe leo ndo unamuingia. Yule ni FKN. Klabu FK si FK.
Ngoja kwanza.
Anakupa FK leo. Klabu FKN.
Mtani unapeleka mada mbali sana.
Leo anakupa FK. Yeah.
Mada ya kwanza tujamaliza mtani, eh?
Mada ya kwanza vipi? Wewe huna lolote, nishakwambia.
Unaipeleka mada nyingine mbele. Hii ya kwanza umeimaliza. Nisikilize kwanza, wale lamba lamba wale, umenielewa vizuri mtani? Wakakupa ukwaju kwa mchungu. Wakakupa maziwa. Ama yana baridi naona mapengo. Uongo kweli?
Una wazimu nini?
Una mapengo?
Mimi na meno yote 32.
Uongo.
34.
Haya, walivyokupa borokoni ukakubali. Pacha kimoja cha nguruwe, watoto 12.
Umeniotea wewe. Ile kaniotea watoto sasa kukaza, ile kaniotea tu ile kwa bahati mbaya kaniotea tu. Sasa uangalie ule mtoto mwingine huyo. Kajifanya kulingana ngangana, nimempiga ngapi? Si 5 hizo. Nimemfiligiza. Haya twende kwenye huyo bwana mkubwa huyo, Afkeni huyo. Huyo kilabu Afkeni anakupa keki. Kamkunguta mtu, kamkunguta kipanga. Walifanya kuchukua vifaranga vya kuku kipanga kutoka Zanzibar yule kipanga ule. Kalifanya gege gege kuchukua kifaranga cha kuku wewe kapigwa risasi 5. Kapigwa leza manati 5.
7 kapigwa.
7 kumbe unajua.
7. Sasa
Sasa ndo leo sasa wewe si unapigwa ngapi? Wewe mtani leo unapigwa ngapi? Anakupiga ngapi Afkeni leo? Mwenzako kashapigwa 7. Ah, wewe unapigwa ngapi?
hebu rudia kwanza. Alimpiga nani? Wanasema goli 7.
Kipanga.
Kipanga. Na mimi naitwa nani? Mayele. Nimetoka, nipo kwenye kilabu ya Jangwani.
Mayele Yanga.
Mimi ni Mayele, nipo kwenye kilabu ya Jangwani.
Unawakilisha wapi kilabu?
Nawakilisha Jangwani.
Ndo nini?
Umenielewa? Kilabu yangu kubwa sana Afrika.
Ndo nini? Ndo nini?
Sijui unanielewa?
Ndo nini?
Mimi yule nampiga kama nilivyokuchapa wewe kwenye ngao ya hisani.
Mama yangu wewe sasa mtani unaota. Una ubavu huo?
Namgaragaza, nampindua, namweka sawa, namweka kati.
Yeah. Hivyo unamsikia Afkeki? Wewe kwanza jina yake kwanza Afkeki. Unamsikia Afkeki, unamsikia nani? Unamsikiaga?
Mtani ushasema afkeki, afkeki inauzwa madukani na inapendwa na watoto.
Unamjua vizuri Afkeki?
Mimi mtu mzima, ngoma ya watoto haikeshi mtani.
Basi nikwambie kweli ndondo si msululu. Yule kapigwa 7, sasa utapigwa 8.
Yesu! Sasa nikwambie kitu mtani. Mimi nikiwa kama Mayele, mtoto wa Kongo, mtu ya watu, unanielewa? Nakuja hapa napiga hatiki. Nampiga yule hatiki.
Wewe unaongea domo lako lishazoea kuongea tu domo kagoti la papa. Umpiga tiki yule. We, tena kakuonea huruma. Hizo 8 nimeongeza mimi tu utamu. Lakini hapa anakuja na kukunguta ule kwanza 3 kama umesimama. Kakuonea huruma na kupiga 2. Akikuona namna gani vipi anakuchapa hata kimoja cha afya basi anachana na wewe. Ule mbaya wewe. Afkeni. Karibu Afkeki. Ukitaka ukipenda mwite Afkeni.
Sasa wewe mtani.
Yeah, wewe. Muulize Kipanga kala ngapi?
Nakwambia
Muulize Kipanga kala ngapi mtani?
Kipanga anajulikana na nani mtani?
Yeah.
Nani anaangalia, anamwangalia Kipanga? Mimi naangaliwa Afrika Mashariki na Kati mpaka duniani.
Wajitetee tu.
Mimi nipo kwenye renki kubwa mtani, usinifananishe na yule Kipanga ujue.
Oh.
Unanivunjia heshima kwanza.
Una lolote.
Level nyingine hii mtani.
Pete pele pese pende. Ah, hiya kidada. Nkulupe kutumbende. Yanga na kung'utwa. Pese pende mende. Leo Yanga umekung'utwa.
Sikiliza bana, mambo haya mimi naondoka.
Pese lazima leo unakung'utwa leo hii utaona. Wewe kwa kipenga cha mwisho si saa 10 mpira leo, si saa 10.
Mimi naondoka.
Si saa 10.
Nadhani hapa mazungumzo yameisha nadhani.
Nimezungumza maisha ndo nachapwa leo. Lakini kikubwa nakwambia kitu kimoja ni hivi. Ukae mkao wa kula leo afu keki. Hiyo afu keki leo inakulisha afu keki hata 5 6. Utaomba na maji.
Mtani hawapati goli hata moja nakwambia. Nikiwa kama mimi Mayele, tupinge.
Nenda zako. Ah, wewe upinge na nani?
Tupinge.
Wewe unagaragazwa upingwe na nani wewe?
Nitarudi Lubumbashi. Nitarudi Kongo.
Na utarudi kweli.
Tupinge kama watapata za goli wale.
Halafu iweje? Ah, wewe mchawi, achana na mimi.
Tupinge. We sipo kwenye kamati.
Sipigi na mchawi. Mimi sipigi na mchawi.
We sipo kwenye kamati.
Ah, wewe mchawi yako ndio uniroga utaniweza wapi? Mimi sipigi na
Ulisema mimi sitatetema, mimi natetema tu.
Utateme wapi wewe? Nakwambia wapi? Ah, unajipa moyo. Ah, wewe wapi? Ndani ya keki. Klabu of keki, uteteme klabu of keki.
Mtani.
Eh, wewe.
Hii brandi kubwa mpaka vibibi vizee wanatetema.
Ah, wapi?
Tupinge kama misitetemi baadaye.
Hamna. Kwenda kupinga na nani wewe? Wewe nini?
Baki na uchawi wako wa 250.
Yeah. Nione kwanza. Ndio unachapwa leo. Usitende na afu keki. Afu keki wale hatari wale. Wasikie wewe afu keki kama kunguta mtu kule bao saba.